Na nimewamiss basically, sijaona tangu tumefanya launch. Mnaendeleaje? Mbona mnijibu? Haya, kutopoteza muda, mimi naitwa Rita Paulsen, mkurugenzi mtendaji wa Benchmark 360, executive producer wa Bongo Star Search Season 10 sasa hivi. Hapa niko na bosi wangu David Malisa, marketing director wa marketing manager masoko wa Star Times. Ni tunafurahi tena kuonana nyinyi tena. I'm sure mlikuwa mnafuatilia tunafanya nini, mambo yanaendaje. Muda umewadia sasa wa kukaribia kumaliza kitu tulichokianza muda wa miezi kadhaa iliyopita. Sasa hivi mashindano ya Bongo Star Search yanakaribia kufikia finali. Tangu tumeanza Bongo Star Search tumeonana na vijana zaidi ya almost 4,000 ambao wamepitia katika mikono macho yetu, ambao tumeweza kuchuja kutoka mikoa ambayo tulienda, ambayo ni Mwanza, Dodoma, Arusha, Mbeya na Dar es Salaam. Kwa hiyo tumezunguka mikoa yote hiyo, tumeweza kupata top 45, 50 I think, ambao tulikuja nao Dar es Salaam wengine na wengine tuliwakuta hapa. Na katika hapo tumepambana, tumefanya mchakato, tumetoka huko. Kwa hiyo tumefikia hapo sasa hivi, na sio imekuwa sio kazi, lakini tuna mategemeo kwamba tumefanya uchaguzi mzuri na tumetoa platform kubwa kwa wengine ambao walitoka, lakini pia walishajulikana, washakuwa mastaa. Kwa hiyo kwa 20 ambao wamekuwa na sisi kambini kwa muda mrefu sasa, wengine wameshatoka, mlikuwa mnafuatilia. Ambapo kambi ilikuwa hapa Dar es Salaam Mikocheni, na katika kambi wanapata mafunzo tofauti tofauti ya mastaa, kufundishwa jinsi ya kuimba, kucheza, mazoezi, nidhamu na vitu tofauti, kujitambua maisha yao wataweza kumiliki vipi wakiweza kuwa mastaa katika maisha yao. Ni vitu vingi ambavyo wanajifunza kwenye kambi yetu. To the point ni kwamba finali yetu itakuwa tarehe 24. Tarehe 24 mwezi huu wa 12 ambayo ni Jumanne. Itakuwa ni mkesha wa Christmas. Kwa hiyo tutakuwa tunaserebuka hapa. Itakuwa ni hapa ukumbi huu wa Next Door Arena ambao uko hapa Masaki. Hii ni Chole Road, right? Kwa hiyo shughuli nzima itafanyika hapa. Milango itafunguliwa kuanzia saa 12:30 na tutakuwa live kwenye Star TV, Star Swahili channel. Kwa hiyo kuanzia saa 12 milango yetu itakuwa imefunguliwa. Tiketi zingine zitapatikana hapa, waalikwa wataanza kuingia kuanzia saa 12:30. Saa 3 kamili tunakuwa tuko live on air Afrika nzima. Aha, so kutakuwepo na tickets this time. Tickets za kawaida itakuwa ni 20,000, VIP itakuwa ni 50,000, VVIP itakuwa ni 100,000. Kwa hiyo ni vizuri kununua tiketi yako mapema ambayo kama unataka kufika. Kwa hiyo vituo vya kuuzia tiketi tutavitangaza, na mainly ofisi zote za Star Times zitakuwa na tiketi zetu, na hapa ukumbini pia kutakuwa tiketi zinauzwa na sehemu zingine ambazo tutazitaja pia.
Mshindi wetu wa mwaka huu, si wote ambao watakuwa wamefikia top 5 ni wazuri sana, mpaka nashindwa niseme nini. Nawishi wote wangekuwa washindi. Ninamuomba Mungu anipe hiyo jinsi ya kutatua kutofautisha nani mshindi nani sio mshindi. Itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wote ni waimbaji wazuri sana, ni vijana ambao wana vipaji vikali sana, haijawahi kutokea. Kwa hiyo itakuwa ni wakati mgumu sana kuchagua mshindi, lakini niwasihi tu watazamaji na watu ambao wanawapenda wawapigie kura. Kura zinamata kwa sasa hivi. Majaji tupo sawa, lakini hiki ni kipindi ambacho kura ya mtazamaji au fan au mpenzi wa mshiriki inamata sana, ni muhimu. Lakini inshallah Mungu atatuongoza tuweze kumpata mshindi anayestahili kuwa mshindi. Kingine, mshindi wa mwaka huu atapata zawadi yake ni iko ina gharama ya milioni 50. Tuseme it's worth 50 million. Kuna hela taslim cash ambazo atapewa na hela zingine ambazo zitatengeneza ambazo tutaziinvest kwenye tuseme career yake ya usanii. Hiyo ni kuhusu kumsimamia kwa muda wa mwaka mzima, kuhakikisha anatengeneza nyimbo zake, video na vitu kama hivyo, ambazo yeye pia atakuwa ni mdau katika hiyo safari ya kuwa star, ya kumtengeneza kuwa star. Kwa hiyo kuna management ambayo it's worth amount of money kubwa tu, na hela atakazochukua rasmi cash. Kwa hiyo kadri tutakavyokuwa tunaongea na mtasikia tukifika kwenye finali, tutaelezea zaidi zawadi yake inafanyaje, inaenda wapi na itakuwaje. Lakini hiyo zawadi tukiiwekea thamani ni ya thamani ya milioni 50. Kwa hiyo nisiwe mchoyo wa fadhila, napenda sana kuwashukuru wadhamini wetu wakuu ambao ni Star Times. Na napenda sana kushukuru pia wadhamini wetu wakuu wengine ambao ni TACAIDS. Wametuelimisha sana vijana ambao wamepitia BSS, wote wako vizuri katika elimu ya mambo ya ukimwi na kujitambua kuhusu afya zao. Pia ni washukuru Noble Hair ambao walikuwa wakiwapendezesha wadada wote ambao wamekuwa kwenye BSS kuhusu mambo ya nywele. Pia ni washukuru sana watu wa Red Tag. Red Tag ndio walikuwa wanawavisha vijana, wasichana na wavulana, na sisi majaji sometime nguo za kupendeza. Atisoko ambao walikuwa wanawafanyia makeup wa dada wote. And Green Telecom, washukuru Da Gym Fitness ambao pia ndio walikuwa wanahakikisha vijana wanafanya mazoezi ya viungo kila siku, ambao wamesponsor kutuletea trainer, personal trainer kwa washiriki hao walikuwa wana personal trainer wao pale nyumbani. Pia ni washukuru Discount Center ambao ndio walikuwa wamedhamini kila kitu kuhusu maradhi, mablanketi, mataulo, kila kitu kuhusu washiriki walipokuwa wanakaa kwa raha zao. Discount Center walihakikisha vijana wanalala vizuri sana. Pia ni washukuru Mzalendo Barber Shop ambao walikuwa wana deal na vijana wa kiume. Mohans Limited ambao tutakuwa nao hapa kwenye shughuli nzima. Noble Center ambayo ni jengo moja matata ambako tulikuwa tunashutia Bongo Star Search, ambako tulikuwa tuna stage yetu pale ambako walikuwa wanatuhifadhi sisi majaji kupumzika vizuri tu. Jengo moja nzuri sana. Kwa hiyo wote tunawashukuru sana kwa michango yao, lakini siwezi pia kutokuwashukuru nyinyi pia, kwa sababu nyinyi, bila nyinyi na sisi hatuwezi kukamilika. Nawashukuru sana waandishi wa habari wote, watu wote ambao walikuwa na post content zetu. Ni mchango mkubwa sana, niwashukuru sana pia. Pia niwashukuru watazamaji, wapenzi watazamaji na Bila wao pia hatuwezi tukakamilika, tutakuwa tunamuonyesha nani kwa mfano. Kwa hiyo ni hayo tu machache, hizo ni shukrani na insist tena kwamba tarehe 24 ndio finali, milango itafunguliwa saa 12 na watu wakitaka kujua top 5 kipindi cha Jumapili hii ndio watajua nani ameenda top 5. Sasa hivi sitaki kuwaambia. Kwa hayo machache, kabla sijakaribisha maswali, nimuombe sponsor wangu hapa Mr. David Malisa atuambie anataka kusema nini.
Asante Chief Judge. Habari ni mchana tayari. Habari za mchana waandishi. Kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari kwa mara zote ambao tunawahitaji, mmeweza kufika kwa wakati na kama Madam Rita alivyosema kuweza kutusupport kwa kuweza kupost baadhi ya kazi, lakini vile vile niwashukuru wateja wetu wa Star Times ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vya Bongo Star Search kwa muda wote huu hadi hivi sasa. Na kama awali nakumbuka wakati tunazindua nilizungumza kwamba mwaka huu vipindi vitakuwa vya tofauti. Najua wengi ambao wamefuatilia Bongo Star Search wameona kila kitu tofauti, kuanzia majaji, content na creativity ambayo imefanyika kupitia Bongo Star Search ni ya hali ya juu, na bado tunaenda kuambia kwamba tukielekea finali bado vitu ni vingi vipya na vitu vikubwa vitafanyika. Kwa hiyo tunachosema kwamba, nachosisitiza kitu cha kwanza ni kwamba ili ujue wale top 5 ambao wameingia this week, usimiss kipindi ambacho kitaruka Jumapili saa 3 usiku kupitia Star Times Swahili. Then lingine ambao naendelea kusisitiza kwamba kama madam alivyosema, usikose kuangalia Bongo Star Search, finali za Bongo Star Search ambayo itafanyika tarehe 24 Disemba ambayo itakuwa live. Kwa hiyo nachomaanisha kwamba itakuwa live ni kwamba usimiss kuangalia. Unachotakiwa kufanya hivi sasa kama ni mteja wa Star Times ni kulipia kifurushi chako mapema ili uweze kushuhudia uondo huu. Na lingine ambalo naweza kuambia kwamba bado tunaendelea na ile ofa yetu na kampeni yetu ya ni raha tu msimu wa sikukuu, ambapo kwa wale ambao hawajajiunga na familia hii ya Star Times, huu ndio wakati wao mzuri wa kujiunga, kwa sababu kweli ni raha tu, kwa sababu huku tuna maudhui kama BSS, lakini tuna ile ofa kubwa msimu wa sikukuu ambapo vile vingamuzi vyetu vya antena vilikuwa vinauzwa shilingi 79,000, sasa hivi itakuwa ni shilingi 69,000. Na vile vingamuzi vya dish ambayo ilikuwa inauzwa 126,000, sasa hivi vitauzwa full set kwa shilingi 99,000. Lakini kwa wale ambao bado ni wateja wetu, hii ni ofa kubwa kwa wewe mteja, ambapo ukilipia kifurushi chako kwa miezi miwili kabla hakijaisha, narudia, ukilipia kifurushi chako kwa miezi miwili kabla hakijaisha, basi tunakupa kifurushi kinachofuata cha juu bure kwa mwezi mmoja. Kwa mfano, umelipia kifurushi cha shilingi 8,000 miezi miwili, kifurushi kinachofuata ambacho ni kifurushi cha shilingi 14,000, basi utaenjoy kwa ule mwezi wa kwanza, alafu mwezi wa pili kwa sababu ulipia 8,000 utaendelea na ile shilingi 8,000 yako. Kwa hiyo tunawaambia watu ambao wanaendelea kutusupport msimu huu wa sikukuu na mwezi huu wa Disemba waendelee kuburudika na ofa zetu na maudhui mengine, na bila kusahau ofa nyingine ambayo tunayo. Najua wapo ambao wale walisema kwamba mi watoto hawako nyumbani na nini, sasa hivi silipii. Kama wewe hujalipia kingamuzi chako au kifurushi chako zaidi ya miezi miwili, sasa hivi ukilipia tunakupa mwezi mmoja bure. Yaani kwa maana ya kwamba ukilipia mwezi mmoja tunakuongezea mwezi mwingine bure. Ukilipia miezi miwili tunakupa miezi miwili bure. Ukilipia miezi mitatu, baada ya miezi mitatu yako kuisha tunakupa miezi mitatu mingine bure. Lakini hii ni kwa wale ambao hawajalipia vifurushi vyao zaidi ya miezi miwili. Kwa hiyo naomba niendelee kusema kwamba watu waendelee kufuatilia maudhui yetu mengi ambayo tunayo, tamthilia kama ya Waris, alafu vile vile kuhusiana na Bongo Star Search vile vile tumeona kwamba jinsi ambavyo Watanzania wametusupport kwa kuweza kupiga kura kwa wale washiriki wawili ambao warudi kupitia Star Times On. Lakini kuna lingine ambalo pia napenda kushare na nyie kwamba tarehe 22 kuanzia saa 4 usiku unaweza ukampigia mshiriki wako unayempenda, ambapo hizi kura zitaanza tarehe 22 saa 4 usiku kupitia Star Times On. Kwa lazima uwe umedownload app ya Star Times ambayo inaitwa Star Times On, ambao itaenda mpaka tarehe 24 saa 5 usiku. Na hizi kura za Star Times On zitachukua 20% za jumla ya kura zote. Kwa hiyo wewe kama unaona kwamba na mimi napenda mtu fulani ashinde baada ya kuona ile top 5, basi kazi ni kwako, download Star Times On kuweza kumpigia kura umshiriki unayempenda kupitia Star Times On. Sina mengi ya kuongea, na washukuru sana Bongo Star Search kwa kazi nzuri na wanaendelea kuifanya kazi nzuri, na vile vile kama alivyosema milango iko wazi kuweza kununua ticket kupitia maduka yetu, ambao duka la Bamaga ambao pale ni makao makuu, duka ambalo liko Msimbazi Kariakoo, na duka ambalo liko Mbagala, na lingine ambalo liko Buguruni. Kwa hiyo unaweza katembelea maduka yetu wakati unafanya huduma zingine, vile vile ukanunua tickets kwa ajili ya kuja kuangalia finali za Bongo Star Search. Asanteni sana.
Yeah, nafikiri mtapewa hizo nani press release. Majina ya masponsa niliongelea wote watakuwa na tickets zetu. Atisoko, Red Tag, Mzalendo, Baba Shop. Nafikiri what's the name? Kwanza inabidi uwape kidogo list ya tickets zitapatikana wapi. Basi niwaambie kama mnataka kutuuliza maswali, tuko tayari kusikiliza maswali.